Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Sasa hizi bwana nikizijibu mimi itakuja shida kwamba huyu amezitoa wapi? Hizi bwana zipo kwenye Suratul Rum.
Surati Rum.
Allah tabaraka wa taala anatuambia wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalik la ayatin liqaumin yatafakkarun. Kwenye hii aya ndiyo tunazitoa hizi nguzo mbili. Yeye Allah tabaraka wa taala anaeleza maajabu yake, miujiza yake ambayo inamweleza yeye Allah. Yeye anajieleza kwa wanadamu ukubwa wake, uwezo wake, miujiza yake kupitia ibada ya ndoa. Jambo gani linalofafanua ishara ya yeye kuwepo kwake? Anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na katika ishara zangu mimi Allah yeye anasema ni kukuumbeni nyinyi kwa nafsi yenu moja mkiwa jinsia mbili tofauti zinazohitajiana. Wajaala bainakum, anasema min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, nimekuumbeni hivyo tofauti tofauti na mtegemeane ili nyinyi mupate utulivu. Kila mmoja akiwa mwenyewe peke yake hawezi kupata utulivu.
Hawezi kuwepo utulivu ndoa.
Jambo jingine kuhusu nafasi ya ndoa.
Kwa tunakubaliana dokta, watu wote ambao hawajaoa hawana utulivu.
Hakika hakika. Sio hivyo tu. Hii lugha iliyokuja, unajua ukisema hivyo utawapendelea sana. Hii lugha iliyokuja hapa katika ishara zake yeye Allah, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, yani kana kwamba vile wewe ukiwa hauko pea bado hujatimia, mlemavu. Mlemavu kabisa. Watu wanaojua walemavu tu wa ngozi, walemavu wa macho, walemavu wa nini, kumbe kuna mlemavu wa kijinsia.
Tuna walemavu wengi. Tuna walemavu wengi do.
Inabidi watengeneze chama kabisa, chama cha walemavu wa kijinsia. Kwa hiyo hii lugha iliyotumika hapa ni kwamba huyu mwanadamu alivyokusudiwa awe pea, ndio makusudio ya yeye aliyemuumba. Sasa ukimkuta hayuko pea huyu, kuna shida kwa huyu mwanadamu, huyu hajatimiliwa, huyu amepungukiwa. Alafu akasema hilo jambo ndilo linakupeni nyinyi utulivu. Kwa hiyo namba mbili, yule jamaa yetu yule mlemavu, moja ni mlemavu, lakini mbili hana utulivu.
Pili, hana utulivu. Naam.
Halafu ili hilo sasa litimie, huu utulivu utapatikanaje? Wajaala bainakum mawaddata wa rahma.
Bora.
Sasa hizi ndo nguzo mbili ambazo zinaishikilia ile ndoa inayoleta inayoweza kutimia malengo ya utulivu.
Ala, ni mawadda
Mawadda wa rahma.
wa rahma. Naam.
Sasa lugha ya Kiarabu ni tajiri sana. Kuna mahaba na mawadda
Kuna mahaba.
na mawadda.
Dokta leo anatufundisha taratibu.
Alafu si hivyo tu. Allahu akbar.